Hapa itabidi tukubaliane tu ya kwamba Urusi amewanyoosha vibaya, ndio maana mpaka wanakuja na ajenda tofauti tofauti, wanakuja na propaganda tofauti tofauti, wanakuja na visa vingi sana ambavyo mwisho wa siku hivyo visa vyenyewe pia vinakuwa hivyo visa, yani kwamba havina impact yoyote ile kwa Urusi. Tukubaliane tu ya kwamba Urusi amewanyoosha vibaya. Na kifupi ni kwamba mimi naona, sijajua na wengine kama mnaona hivi, ya kwamba kwa kipindi kirefu sana, japo vita vilikuwa vipiganiwi Marekani, kwa sababu katika historia Marekani huwa hapendi vita vipiganiwe kwake, na Marekani huwa mara nyingi yeye huwa anamfuata adui yake nyumbani kwake. Yani Marekani, yani hautashuhudia, unaweza usishuhudie kwa kipindi kirefu kuona vita vinapiganiwa ndani ya ardhi ya Marekani, labda wapigane wao kwa wao, labda wapigane wao kwa wao. Wakipigana wao kwa wao sawa, lakini usitegemee sana kuona Marekani eti vita vinapiganiwa ndani ya Marekani, kwa sababu ameshajitengenezea mazingira ya kwamba yeye vita visipiganiwe kwake, kwa sababu anajua madhara na hasara na changamoto ya vita vikipiganiwa nyumbani kwake. Na ndio maana Marekani huyu wa leo ambao wengi tumefundishwa taifa kubwa lenye nguvu duniani, sawa, lakini hiyo nguvu ambayo Marekani anayo ni nguvu tu ambayo anaitumia kwa maslahi yake mwenyewe binafsi. Hizo nguvu zote ambazo anazo yeye ni kwa maslahi yake yeye mwenyewe binafsi. Sasa ukiangalia, ndio maana Marekani ameweka kambi. Kuna kambi nyingi sana duniani za Marekani, kambi ndogo ndogo na kambi kubwa kubwa zaidi ya 244 mpaka 262. Hizo ni kambi ndogo ndogo na kambi kubwa kubwa chache ameziweka duniani kote. Kuna kambi za kijeshi za Marekani. Hiyo sio nguvu sasa, hiyo ni lengo kubwa la kufanya hivyo. Kwanza ni kuogopa, kwa sababu hajaamini, kwa sababu unajua Marekani na maadui wengi sana. Maadui wengi sana Marekani nao. Wengine tunaona wamejidhihirisha, wanafahamika. Alafu kuna wale sasa ambao hawafahamiki, ila na maadui wengi sana. Kwa ameweka kambi nyingi sana za kijeshi. Kambi kubwa, nadhani kambi kubwa ya kijeshi ya Marekani kuliko zote ni ile kambi ambayo iko Seoul, Korea Kusini, ndo kambi kubwa ya Marekani kuliko kambi zingine zote. Na ina kama wanajeshi 28,000 kwenda 30,000 na zaidi. Kambi kubwa ya Marekani ya kijeshi iko Korea ya Kusini. Na kambi nyingine kubwa barani Ulaya ya Marekani, kubwa barani Ulaya ya Marekani ipo Ujerumani. Ni moja ya kambi kubwa sana ya kijeshi. Ila vipo vijikambi kambi vidogo vidogo hapo Ulaya, lakini kambi kubwa ya kijeshi ya Marekani ipo Ujerumani. Ndio maana Ujerumani hafurukuti. So Ujerumani kwa miaka mingi sana tangu mwaka 1900 nadhani na 84. 84 mpaka leo hii kuna kambi kubwa sana Marekani iko pale, ni ya muda mrefu. Kambi nyingine kubwa ya Marekani ipo Afrika. Ipo Afrika, nadhani iko Eritrea. Yaani moja ya kambi pia kubwa ya Marekani ipo Eritrea. Kambi nyingine kubwa. Kambi nyingine kubwa ya Marekani zipo Mashariki ya Kati, Saudi Arabia kuna kambi ya Marekani pale. Ukienda Jordan kuna kambi ya Marekani pale. Ukienda Katari nadhani kuna kambi kama 33. 33 hivi au 30 Mashariki ya Kati. Hizo ni kambi za kijeshi za Marekani zenye idadi ya wanajeshi 3,000, 2,000, 3,000, 4,000 mpaka 5,000. Zipo kambi zaidi ya 30 Mashariki ya Kati. Lengo kubwa ni kwamba Marekani hajaamini na maadui wengi. Lengo kubwa pia vile vile ni kulinda maslahi yake binafsi. Lengo kubwa pia vile vile kulingana na wao wanavyosema ni kupambania ama kupambana ama vita dhidi ya ugaidi. Kuna na kambi nyingi sana Marekani kwa sababu lengo kubwa, na hiyo ndo taswira na ndio maana ya kuwa taifa kubwa. Lakini ukubwa wa Marekani sasa hivi unapoteza ile ladha kwa sababu ukubwa wake umejikita katika Kukandamiza ama kunyonya ama kupachika vibaraka ambao watafuata kanuni na taratibu za Marekani. Ndio maana unaona nani huyu rais wa Ufaransa huyu juzi amesukumwa huko, si wapi huko tena. Huyu ana majanga yake. Yaani alipigwa makofi Ufaransa mara ya kwanza, akapigwa makofi mara ya pili. Juzi kasukumwa, sio kwa nchi gani huko kasukumwa huko. Kidogo adondokee nani, adondokee kwenye mitalo. Namzungumzia Emmanuel Macron. Alivyoongea juzi kati hapo, imepanda imeshuka, Ulaya lazima jitegemee, wamemjia juu. Kwa sababu Ulaya yote ni makoloni ya Marekani. Ni vibaraka wa Marekani. Kwa hiyo hawezi jitegemea wale. Wanamtegemea vile vinchi vina uchumi mdogo. Trilioni 1 GDP zao. Trilioni 1, trilioni 1, trilioni 2, trilioni 2, trilioni 3. Si nadhani Ujerumani na trilioni kama 3 hivi point na kama sio 4. Sasa haya mataifa ya Ulaya yote haya yanaishi kwa kufuata taratibu, kwa kufuata malengo ya Marekani. Wao hawana ajenda. Mwenye ajenda ya wazungu wote wa milioni 700, maana wazungu wako milioni 700. Mwenye ajenda ya wazungu wote milioni 700 ni Marekani. Yeye ndo ana ajenda. Sio Uingereza, sio Ufaransa. Mwenye ajenda, mwenye kujua hatima ya wazungu wote ni Marekani. Ndo mwenye ajenda, ndo aliyebeba ajenda kubwa. Sasa wanamtegemea Marekani kwa kipindi kirefu sana. Kwa Umoja wa Ulaya ni makoloni ya Marekani. Lakini tunasema kwamba Urusi amewanyoosha kipindi kiasi kwamba wameanza kuwa watu wa drama, drama, drama nyingi, propaganda nyingi, vituko vingi. Sasa ukiangalia juzi wanasema hivyo eti taarifa zimevuja za Pentagon, taarifa zile za kipuuzi. Sasa taarifa gani zile? Zile ni taarifa zile. Taarifa ambazo tunazifahamu sisi ni taarifa kama za kina Julian Assange. Hizo ndo taarifa za kina Julian Assange. Hizo ndo taarifa. Taarifa tunazozifahamu kama taarifa za kina Edward Snowden. Hizo ndo taarifa. Taarifa ambazo tunazifahamu za kweli ambazo zilivuja kweli ni taarifa kama zile ambazo zilivujishwa na mmoja wa wanajeshi ambaye alikuwa ni shoga Chelsea kuhusu unyanyasaji na ukandamizaji na mauaji ya Wairaki wengi, mauaji yaliyofanywa na wanajeshi wa Marekani 2003 mpaka 2007. Hizo ndo taarifa. Taarifa tunazozifahamu ni zile taarifa ambazo zimekuwa zilivujishwa, ile ripoti ambayo ilitolewa na James Comey, aliyekuwa mkurugenzi wa FBI kama sikosei, kipindi cha Obama, ambaye alikuja na ripoti ambayo ilisema ya kwamba Urusi aliingilia uchaguzi wa Marekani na zikawa approved. Hizo ndio taarifa. Taarifa tunazozifahamu sisi ni zile taarifa ambazo huwa zinaachiwa na FBI wenyewe kwa hisani yao wao wenyewe baada ya miaka 20, baada ya miaka 50. Hizo ndio taarifa. Lakini hizi propaganda hizi, upuuzi huu ambao wameutoa juzi kwamba zimevuja kutoka Pentagon ni upuuzi tu wa Marekani, ni drama, ujinga. Hizi zimevuja basi kwa sababu sasa hivi wameshikwa vibaya. Wameshikwa vibaya. Hawajui waache lipi washike lipi. Na ni kwa sababu vita dhidi ya Urusi wameshindwa vibaya. Ya kifupi ukweli imewashinda. Na taarifa zilizopo umesikia kwamba Bakhmut, vikosi vya Ukraine katika baadhi ya maeneo vimeondoka nchini Bakhmut. Bakhmut ambayo imekuwa ni moja ya operation ngumu, moja ya operation ambayo imesababisha umwagaji damu mkubwa sana. Na wanajeshi wengi sana kukuaga dunia. Na operation ambayo imegharimu sana pesa na vitu mbalimbali. Ni operation Bakhmut tangu mwezi wa 3 mwaka jana, mwaka 2022. Mpaka leo Bakhmut bado ni mfupa ambao wanasema umemshinda fisi lakini Wagner ameuweza. Sasa baadhi ya maeneo vikosi vya Ukraine vimeanza kuondoka ama vimeshaondoka katika maeneo ya Bakhmut kwa sababu hali ni ngumu. Adui amekuwa na mbinu nyingi. Adui amekuwa na mbinu nyingi, na kwamba Wagner ameupiga mwingi sana hapo Bakhmut. Kwamba watoto wa mzee Prigozhin wamefanya kazi kubwa sana. Sasa taarifa ambayo ipo ni kwamba, na mimi nikasema jana kwamba wewe kama rais, Bakhmut yote 85%, 90% iko chini ya Wagner, iko chini ya Urusi. Wewe kama rais, unaendeleaje kupigania eneo hilo ambalo tayari limeshachukuliwa kwa asilimia kubwa? Huo si ujinga? Si ushubwada huo? Si upuzi?
Unaendelea kuwatoa kafara wanajeshi wako waendelee kufa katika jimbo ambalo unajua hautalichukua, ambalo hauwezi kushinda. Sasa taarifa ambazo zimetoka ni kwamba wanajeshi wameanza kujiondoa hapo jimboni Bakhmut. Wameanza kujiondoa kwa maana kwamba wamezidiwa, kwa maana kwamba hali ni mbaya, kwa maana kwamba mziki wa Wagner sio mziki wa kawaida, hawajawahi kushuhudia. Na ndio maana tuliwaambia wazi ya kwamba mwanzoni kwamba vita vya Urusi bwana, vita vya Urusi ni tofauti sana na vita vya Syria. Watu hawakutuelewa. Tukawaambia vita vya Urusi sio vita vya Libya. Watu pia hawakutuelewa. Tukawaambia vita vya Urusi sio vita vya Tunisia, labda Burkina Faso ama Afrika ya Kati ama Kongo. Wale ni Warusi wafua vyuma, vita wamevizoea, vita wanavijua, hawaogopi kufa kwa sababu wamekuwa wakipigania vita kwa muda mrefu kulinda Urusi yao. Sasa Wagner wameshaondoka na vikosi vya Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, baadhi ya vikosi vyake vimeanza kuondoka ama vimeondoka katika maeneo huko Bakhmut, operation ambayo imewafunza adabu wazungu kwa ujumla wao. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo, mengine basi yanaweza kawa ni mengineyo. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraine basi ni makombola na mabomu.